Niwashukuru kwa kuja kutembelea na kujua kwamba nini kinachoendelea. Ni session yetu ya mwisho mazoezi ya leo jioni, kwa sababu Mungu ajalie salama, inshallah leo usiku tutasafiri. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri, tunaendelea vizuri. Majeruhi ni wale wale ambao walipata majeruhi tukiwa kwenye mechi za majaribio Zanzibar. Kingine ni mwanangu Shomari bado anaendelea kupata matibabu na anaendelea vizuri, kwa hiyo naye pia kwenye kikosi hata kuwepo. Lakini jambo jema ni kwamba majeruhi wengine wakina Otara, Kanute, alhamdulillah wako kikosini na wako vizuri na wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mazoezi yanaendelea vizuri. Tunaenda kucheza mechi yetu kesho kutwa. Tunajua, tunafahamu na tunaelewa ni mechi ngumu, tunaenda kucheza away, lakini kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mechi hiyo ngumu kwa asilimia kubwa imekamilika. Inshallah tuombeane dua, heri itapatikana. Ukisema ugumu sijakuelewa, tengeza swali vizuri. Ukiweka ugumu kidogo sikuelewi.
Wanaokosekana ndani ya kikosi inakuia ugumu kiasi gani zile nafasi zao pale wanapokosekana?
Aha. Asante mama, samahani, unajua wengine ule wetu anakuwa anatusumbua kidogo. Lakini niseme kitu kimoja ni kwamba wote ni vijana wangu, ni wachezaji wangu. Kwa hiyo unapomkosa mchezaji wako kwa maumivu, kwanza inauma kwa sababu unamkosa kwenye mazoezi, unamkosa kwenye jukumu hasa ambalo la kutimiza wajibu wake. Lakini kwa ufupi ni kwamba waliopo wanaweza kuziba mapengo hayo, wala hakuna shaka. Kubwa ni kuwaombea tu wale wapate nafuu mapema, ili warudi kwenye kazi yao, kwa sababu wao wamesajiliwa na Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo wanapata majeruhi kidogo, kama mwalimu unastuka, kwa sababu ni wanao wale pia. Kwa hiyo akikaa mbali kidogo, lakini wanaendelea vizuri kwa kweli, naamini kabisa very soon tutakuwa wote pamoja. Hapana, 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 kwa sababu najua unaijua Simba inavyocheza na mnacheza hivyo. Mbadala yake yupo kijana Israel, yupo anacheza vizuri, na pia kwenye position hiyo mtu kama Nyoni anaweza kucheza position hiyo. Kwa hiyo hatubadili sana kutoka kwenye ule mfumo unaocheza, kwa sababu siku zote kwenye mechi inategemea. Ukiacha mifumo, kuna kitu kinaitwa game plan. Game plan ina depend na yule opponent wako unaocheza naye, uzuri wake uko wapi, mapungufu yake yako wapi. Kwa hiyo game plan yako ni nini? Kwa hiyo unaweza kuta shilingi kuna midfield watupu, lakini kwa sababu ndio game plan kutokana na yule mpinzani wetu anacheza vipi. Ni kweli unapokosekana na mchezaji ambaye unamtegemea kuna mtikisiko fulani hivi, lakini yote kwa yote ni kwamba wachezaji waliopo ni wazuri na wanaweza kutumikia Simba na wako tayari kutimiza wajibu wao. Haya mambo yote tunapanga sisi kama binadamu, lakini nimekuja Simba, Simba kama Simba wana malengo yao, wana target yao wamejiwekea. Kwa hiyo mimi kama mwalimu malengo yao ya klabu nayajua. Ni kazi yangu sasa kwa kuelekeza vijana wangu wa nini cha kufanya, watimize wajibu wao vizuri ili timu ifike kwenye malengo yake na wao wenyewe wachezaji wafike kwenye malengo yao. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ni challenge, naikubali kabisa challenge nzito. Wana Simba wanaitaka hiyo kitu, nampenda soka kweli kweli, Mtanzania anapenda mafanikio hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, lolote linawezekana. Na kwa maandalizi haya na ari walionao vijana, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri, na huko ambapo tunakusudia kufika inshallah tutafika. Vizuri, mimi siendi na records, na kwenda na mipangilio yenu. Tunataka nini? Timu inataka nini? Klabu inataka nini? Kwa hiyo matokeo yanapotoka yale unashukuru alhamdulillah kwamba yatimia ile inavyokwenda. Lakini ukisema uende kwamba kuna siku na clean sheet, sijui kuna clean sheet kitu gani, hapana. Ikishamalizika ile hiyo ishamalizika. Sasa hivi tuna focus kwa hii mechi ziko mbele yetu. Tunafanya nini ili tuweze kupata matokeo mazuri? Hilo ndilo kubwa.